Ndugu wa Tanzania, najua muko salama. Tuchukue muda huu kidogo tuweze kushirikiana katika kuchambua mkataba ama kuchambua kwa pamoja makubaliano haya yaliyoingiliwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai na Emirate of Dubai. Chukue muda kidogo tuweze kupitishana, maana walio wengi wanaojadili juu ya swala ya mkataba huu ya makubaliano haya, wengi wameingiza upotoshaji mkubwa sana, na mara nyingi hawatupitishi katika vifungu, tunasikiliza tu maneno wakishika mkononi na makubaliano kusema mkataba huu umefanya taifa letu liweze kuuzwa, mkataba huu tumeingia chaka, mkataba huu tumeingia utumwani. Hebu tujaribu kupitishana kwenye vitabu mbalimbali ambavyo tunavitumia mara kadhaa. Nianze moja kwa moja kuwapitisha katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 toleo la 2005, ukurasa ule wa 22 na ibara ile ya 8 kifungu kidogo cha kwanza. Tujaribu kuangalia malengo muhimu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali. Ibara ya 8 mstari wa kwanza inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali, na itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Kifungu ibara ya 8 kifungu cha kwanza kifungu cha kidogo a kinatoa mamlaka kwa wananchi kwamba ndio wenye mamlaka, na mamlaka yao yanaonekana wapi? Mamlaka yao kwa sasa yalionekana mwaka 2020 pale tulipoingia kwenye uchaguzi mkuu. Wananchi kwa ridhaa yao, kwa kutumia uhuru wao wa kidemokrasia, waliweza kuchagua Chama cha Mapinduzi kuwa ndicho chama tawala, ndicho chama ambacho kinapaswa kuunda serikali. Kwa hivyo serikali iliyopo sasa ni serikali iliyo chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, ambao huo ndio uhuru waliotumia Watanzania mwaka 2020 katika uchaguzi wao mkuu. 8(1)(b) inasema lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa hiyo serikali hii ambayo inaundwa na Chama cha Mapinduzi, kazi yake kubwa ni kulenga katika kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakuwa na ustawi mzuri. Lakini pia serikali hii inapaswa kuwajibika kwa wananchi, kama ambavyo sasa umeona serikali imeendelea pia kuwajibika kwa wananchi ikisimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. D inasema wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Hiyo nilikuwa nataka tupishane kwanza sehemu ya kwanza uone sasa mamlaka Samia Suluhu Hassan anapofanya mambo ameyapata kutoka kwa nani. Kwa hiyo ni wananchi pekee ndio walioipa mamlaka serikali kuendelea kuwatumikia, kuendelea kuleta ustawi wao. Hata hivyo ni katika katiba hii hii ukurasa ule wa 88 juu sehemu ya sura ya 3 ibara ya 62, nitasoma ibara ya 62 na ibara ya 63 kwamba tuone Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya kwanza. Ibara ya 61, 62, 62(1) inasema kutakuwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo litakuwa na sehemu mbili, yaani rais na wabunge. Wale ambao hawajui, Bunge la Tanzania lina sehemu mbili kama nilivyoweza kusoma hapa. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya wabunge na sehemu ya pili ni sehemu ya serikali, kwa maana sehemu ya rais. Kwa hiyo mambo haya ili jambo liweze kupitishwa ni lazima lihusishe sehemu hizi mbili. Anasema bunge litakuwa na wajibu, sehemu ya pili, bunge litakuwa na wajibu wa aina zote zilizotajwa katika ibara ya 66 ya katiba hii, ambao wote wataitwa wabunge. Iwapo jambo lolote litahitaji kuamuliwa au kutekelezwa na sehemu zote mbili za bunge kwa mujibu wa masharti ya katiba hii au masharti ya sheria nyingine yoyote, basi jambo hilo halitahesabiwa kuwa limeamuliwa au limetekelezwa ipasavyo, ila mpaka liwe limeamuliwa au limetekelezwa na wabunge na vile vile na rais kwa mujibu wa madaraka ya kuhusu jambo hilo. Wengi sasa wanauliza, sasa inakuwaje haya makubaliano yaliweza kusainiwa mwaka jana? Ukisoma agreement hii au iga hii ambayo sisi wote tumekwisha kuipata katika tovuti ya bunge, inasema kabisa kwamba iga hii iliweza kuingiwa Mwaka jana, kwa maana ya 2022, na hapo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi Oktoba, tarehe 25 mwezi Oktoba 2022. Sasa wale wanasema inakuwaje agreement hii iweze kusainiwa na rais kabla haijafika bunge? Na naomba niwaambie kabisa kwamba kwa nini kilifanyika kitendo hiki? Kwa sababu swala la kupita hii IGA kwenda kwenye bunge limepita mwaka huu, lakini yenyewe hii ilisainiwa na Makame Mbarawa tarehe 25 Oktoba 22. Hili limekuwa swali la watu wengi kwamba kwa nini sasa agreement imekwisha kusainiwa, sasa unapeleka bungeni kufanya nini? Na naomba ifahamike kuwa hii tunaizungumza hapa, hatuzungumzi juu ya swala la mkataba pase. Na hii inachanganya sana. Ukisoma kwenye katiba ya Kiswahili yenyewe imetaja neno mkataba, lakini ukisoma kwenye katiba ya Kiingereza inazungumza vitu viwili. Kwa hiyo basi ukiangalia katika ibara ya 63 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kifungu cha kwanza anasema rais kama sehemu moja ya bunge atatekeleza madaraka yake yote aliyokabidhiwa na katiba hii kwa ajili hiyo. Ukienda kifungu kidogo cha 3 e kinasema kwamba atafanya hicho kitu. Sasa kifungu 63(3) e inasema sheria inasema hivi: kwa madhumuni ya utekelezaji wa madaraka ya bunge laweza kujadili na kuridhia mikataba yote inayohusu Jamhuri ya Muungano na ambayo kwa masharti yake inahitaji kuridhiwa. Rais ambaye ni muhimili wa serikali, ni muhimili mmojawapo, yeye amekwenda kutafuta wawekezaji, kwa maana wadau ambao wanaamini kwamba watakuwa potential, watakuwa na tija kwenye taifa la Tanzania. Na ikumbuke kwamba wakati rais alipofanya ziara kule Dubai kwenye maonesho, aliiona hii kampuni ya DPW ambayo aliona kwamba ni kampuni kubwa na ilikuwa imefanya vizuri sana, akatamani kwamba ingeweza pia kuja kufanya uwekezaji na Tanzania. Hivyo akajenga ushawishi, na ndio maana leo tunajadiliana juu ya habari ya DP World, tunajadiliana juu ya habari ya Emirate of Dubai, tunajadiliana juu ya habari ya makubaliano haya kama sehemu ya muhimili unaojitegemea. Kwa sehemu yake alishafanya makubaliano haya na akayasaini. Hatua iliyokuwa inafuata ilikuwa ni hatua ya pili. Kama nilivyosema mwanzo, bunge lina sehemu mbili, lina sehemu ya bunge lakini pia na sehemu ya rais. Sehemu ya pili, ili jambo liweze kupitishwa, kama kulikuwa kuna uhitaji kama ambavyo limefanyika sasa hivi, makubaliano haya yakapelekwa bungeni kwa ajili ya kuridhiwa, kama ambavyo nimesoma katika kifungu hicho kwenye ibara 63 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu cha kwanza kifungu kidogo cha 3 e, kwamba sasa makubaliano au mkataba waweza kupelekwa bungeni kama kutakuwa kuna uhitaji wa kutakiwa kuridhiwa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alifanya. Kwa hiyo hizo ni stage. Kwa hiyo mkataba huu haukusainiwa na bunge. Makubaliano haya hayasainiwi na bunge, na hapapo mahali panapoonyesha kwamba bunge linapaswa kusaini makubaliano haya, isipokuwa bunge linachofanya likipokea hii document kutoka kwenye serikali, kazi yake linaangalia mazuri yatakayojitokeza mara baada ya kuingia makubaliano hayo, ndipo linaridhia. Lakini kama lisingekuwa limeridhia, kama lisingekuwa limeridhika na maelezo ya serikali, lakini na maelezo ya makubaliano haya, lingeweza pia kupinga na kwamba makubaliano haya hayafai. Lakini baada ya kuona faida zitakazojitokeza dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa makubaliano haya ya serikali mbili ya United Republic of Tanzania na Emirate of Dubai, ndipo liliporidhia kwamba maridhiano haya yaendelee, mikataba mingine sasa ianze kuingiwa. Sasa kwa nini agreement, kwa nini kuwepo na IGA? Uwepo wa IGA sio takwa la Tanzania na wala sio takwa la Emirate of Dubai. Takwa la kuwepo na agreement kwa maana international agreement ni takwa la Vienna Convention ya mwaka 1969. Hivyo nchi zote ambazo ni member wa UN, na naomba ifahamike kwamba pia wana follow under under utaratibu huo wa Vienna Convention. Kwa hiyo ni utaratibu wa kidunia niseme, Vienna Convention, ambao sisi tusingeweza kujiondoa kwenye jambo hilo. Ndio maana unaona Rais Samia Suluhu Hassan wakaingia hayo makubaliano ya awali, na sasa mchakato wa kuingia kwenye mikataba mingine midogo midogo unaendelea. Kwa hiyo sio kitu kigeni, ni kitu ambacho kipo, lakini watu hawazungumzi ya mambo kwamba yamefuata procedure na yamefuata utaratibu. Pia ukisoma katika katiba hii ya majukumu ya Bunge ibara ya 63 kifungu cha 3 kifungu dogo cha E kinachozungumza juu ya mamlaka ya Bunge, moja itakuwa ni deliberately upon and ratify all treaties and agreement. Narudia eneo hili ya Kiingereza, hii katiba ya Kiingereza, deliberately upon and ratify all treaties and agreement to which the United Republic is a party and the provision of which require ratification. Kwa hiyo katiba ya Kiswahili inataja tu mikataba, lakini ukija kuangalia kwenye katiba ya Kiingereza inazungumza juu ya habari ya treaties na inazungumza juu ya agreement, inazungumza habari ya mkataba, inazungumza juu ya makubaliano. Sasa kilichoingiwa na Mheshimiwa President, kwa muono wangu, haya ni makubaliano kati ya nchi na nchi kwa ajili ya uendelezwaji wa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia kwa ajili ya usimamizi wa bandari yetu ya Dar es Salaam, lakini pia kwa ajili ya mahusiano mengine ya mambo ya kijamii. Kwa hiyo hii mimi sioni kama kuna shida yoyote katika maeneo haya. Sasa je, makubaliano haya yaliyoingiwa na serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai, je, ni mazuri? Kwa upande wangu mimi naona haya ni mazuri kwa sababu najaribu kuangalia malengo ya mahususi yaliyoainishwa katika ibara ya pili ya makubaliano haya ambayo yanaonyesha kabisa kwamba yatakuwa na lengo la kuweka utaratibu wa kisheria wa maeneo ya ushirikiano kwa ajili ya kuendeleza, kuboresha, kuendesha bandari za bahari na maziwa, miundombinu inayoendana na shughuli za bandari kama ilivyopendekezwa na serikali kupitia TPA kwa kuzingatia ulinzi na maslahi mapana ya taifa. Kwa mimi naona mambo yako vizuri kabisa. Kwa hiyo sina shaka nayo hiyo. Na naomba ifahamike kabisa kwamba hii iga ambayo tumeingia sasa hivi kati ya Emirates Dubai na Tanzania sio iga ya kwanza. Zipo iga nyingi tu zilishawahi kufanyika huko nyuma. Mwaka 2017 kuliwahi kutokea makubaliano kati ya Tanzania na Uganda juu ya bomba la mafuta. Lakini pia kulitokea kuwepo na iga nyingine iliyowahi kuingiwa kati ya Canada na Tanzania kuhusu masuala ya elimu. Lakini pia kulikuwepo na iga nyingine ambayo Tanzania iliwahi kuingia kati ya Marekani na Tanzania kuhusu masuala ya afya. Kwa hiyo sio iga ya kwanza na sio kitu kigeni. Mimi nashangaa kuona kwenye iga hii watu wameshikilia sana kidedea. Ndipo naanza kupata mashaka kwamba hapa kwani watu wana hoja gani? Kwa sababu iga sio ya kwanza na bado kuna iga nyingine zimeendelea kufanyika. Kama juzi hapa pia kumetokea pia makubaliano mengine ya uboreshaji wa uwanja wa michezo wa Mkapa kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya China. Mbona haya yote hayapigiwi kelele? Kwa nini hii? Kwa nini peke yake? Naanza kuzalisha maswali pale bandarini kulikuwepo na kina nani nani walikuwa wananufaika kupita watu wengine. Na kinachonifurahisha ni kwamba ni pale ambapo hata yoyote unayeona anajifanya anapinga agreement hii, ukimuuliza wewe uhitaji kuwa na mwekezaji, kila mmoja anasema mwekezaji tunamhitaji. Lakini sasa kama mwekezaji ameshapatikana, unalalamika nini wakati wewe unahitaji mwekezaji awepo? Unacholalamika ni nini? Hapo ndipo hapa mimi pia nazalisha sana swali. Lakini pia niulize, je, hivi ni kweli kwamba kama maswali mengine yanavyosema, huyu DP World atapewa bandari zote? Hii agreement kwa maana ya makubaliano haya yamesema atapewa bandari zote. Nilipojaribu kuangalia katika article 4 ya makubaliano haya inazungumza juu ya habari ya scope of cooperation and implementing entities, kwa maana ya maeneo mawanda ya mashirikiano. Inasema hivi, article 4 kifungu kidogo cha kwanza, the scope of this agreement is to facilitate the implementation areas of cooperation set out in appendices 1 to this agreement. Sasa appendices 1 imeeleza kabisa kwamba ni bandari pekee ya Dar es Salaam ndio ambayo uwekezaji huu unatajwa kwao. Kwa hiyo Katika mawanda ya ushirikiano wa taasisi za kiutekelezaji, ibara hii inafafanua kuwa mawanda ya makubaliano haya ni kuwezesha utekelezaji na ushirikiano kama ilivyoainishwa katika kiambatanisho cha kwanza cha mkataba ambao ni Appendix 1. Na kiambatanisho hicho kimeainisha maeneo ya ushirikiano yatakayotekelezwa kwa awamu mbili. Serikali inasisitiza kuwa TPA ndiye yenye jukumu la kutekeleza maeneo ya ushirikiano kuhusu makubaliano haya, na kwa upande wa serikali ya Dubai DPW na washirika wake ndio zitakuwa taasisi za utekelezaji. Hebu sasa tupitishane kwenye hii Appendix 1 na area of cooperation, maeneo ya ushirikiano. Na ninaona hapa kwenye hii agreement pana phase 1 na phase 2. Phase ya kwanza itahusu masuala ya projects, inahusu juu ya swala la miradi pekee itakayofanyiwa uendelezwaji, miradi pekee itakayofanyiwa kazi ya uendelezwaji ambazo wanasema hizo zinaitwa ni area project activities. Na phase ya pili pia itahusu masuala ya uendelezaji wa project wa maana na pili. Sasa tuangalie hizi area project ni zipi. Area projects anasema maana yake shall mean any project activity carried out prior to the final investment decision in relation to the project, and in particular the technical work necessary for the front and end engineering design relating to initial stage of design, construction, development of system including onshores, offshore, geotechnical, geophysical, topographical, bathymetric, offshore current, catastrophe, and other environmental and social due diligence and or survey, and the construction of such access roads from the main roads the project sites as may be needed for the other area project activities. Hii ndio miradi ya mwanzo inayohusu swala la designing, swala la construction, swala la development system. Ni sehemu ya kwanza, nayo itafanyika wapi? Hapa inaeleza kabisa kwamba kwenye appendix 1 kuna karatasi hapo ukurasa wa 35. Moja, development, management and operation of Roro Terminal Berth 0, General Cargo Terminal Berth 1 to 4 and Container Terminal Berth 5 to 7 of the Dar es Salaam Port. Narudia neno port maanake bandari, of Dar es Salaam Port. Ya pili, project ya pili ni development of the wharf terminal and the passenger terminal of Dar es Salaam Port to be operated by TPA. Hapa kutakuwapo na gati la abiria ambalo hili litakapokuwa limetengenezwa litakuwa operated na TPA mwenyewe. Ukienda namba tatu ni development, management of operation of designated areas of Kwala Inland Container Depot and the Kurasini Port Pre-Gate. Yote haya yapo pale pale Kwala pamoja na Kurasini iko pale pale Dar es Salaam. Ukienda namba 4, development, management and operation of new container terminal at the Roro and the General Cargo Berth reallocation and the Roro Yard of EPZA designated area by constructing a mat store car park and upgrading the Roro Yard to general cargo of container yard pale pale Dar es Salaam. Providing modern ICT system required by TPA to give all Tanzania stakeholders increasing efficient and visibility on the operation ports across Tanzania. Providing modern world-class maritime services to the port of Dar es Salaam on a common use basis. Ya mwisho ambayo ni namba 7, training and developing support to be given to TPA by DPW to increase the capacity of TPA staff to operate the new work spots under this control. Pale pale Dar es Salaam. Kwa hiyo wanaozungumza juu ya habari ya kwamba ni bandari zote, hapana. Agreement hii imetaja area of concentration na imetaja ni magati machache tu. Umeona hapa nimetaja kutoka Roro 0 up to 7 peke yake ndiyo inayozungumzwa, na pale Dar es Salaam kuna magati zaidi ya 10 na kitu yako pale. Kwa hiyo huyu DP World atashughulika na magati 7 tu, magati machache kati ya yaliyo mengi pale bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo huu mwingine unaweza kudiriki kusema huu ni upotoshaji tu, watu wana mpango tu wa kutaka kwenda Ikulu na sio vinginevyo. Haya mengi watu wametafuta toka namna, na hata wanapodanganya wananchi hawasomi mstari kama hivi, wanasema mkataba huu, makubaliano haya, si na nini, wote ni upotoshaji tu.
Ibara ya 8 inazungumza juu ya swala la haki ya ardhi, land rights, haki ya ardhi, ambapo watu wanajiuliza wanasema, bandari ya Dar es Salaam imeuzwa. Nataka niwaeleze kabisa kwamba bandari ya Dar es Salaam haijauzwa, bali bandari ya Dar es Salaam imepata mwekezaji. Imepata mwekezaji. Inasema hivi ukisoma kwenye makubaliano haya kwamba ibara ya 8 kifungu kidogo cha pili, the government of Tanzania shall take all actions necessary in accordance with the law to ensure that the land rights remain available at all relevant times and that the integrity of the project is unharmed by any future infrastructure that may close or is developed near the project, which future closing and the development shall be at the risk and expenses of the third party developer, not DPW or the relevant project company. Kwa hiyo haki ya ardhi katika ibara hii inaitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha kwamba hatua muhimu zinachukuliwa ili kuwezesha DPW kupata haki ya matumizi ya ardhi na sio umiliki wa ardhi. Na hata katika sheria za kimataifa hakuna nchi inayoruhusiwa kuweza kumiliki kipande cha ardhi katika nchi nyingine. Hicho kitu hakipo hata katika sheria za kimataifa. Kwa hiyo isingewezekana sisi tuseme sisi tumemuuzia DP World ardhi. Kwa hiyo sio umiliki wa ardhi, bali ni kwa lengo la kutaka kutekeleza miradi itakayokubaliwa kupitia mikataba ya nchi wenyeji. Serikali italinda haki za usalama wa umiliki wa ardhi na kubaki katika mikono ya Watanzania na kwa kuzingatia sheria za taratibu za nchi na kutoa na kutumia ardhi kwa wawekezaji na kuhakikisha haki hizo zinabaki hai katika kipindi cha utekelezaji wa miradi yetu, wa miradi tu. Aidha, katika utekelezaji wa haki ya ardhi, serikali itahakikisha haki hizo zinatambulika, zinasajiliwa na hazina madai yoyote na zinatolewa kwa kampuni itakayotekeleza miradi kwa kuzingatia taratibu na sheria za nchi kwa kipindi cha upangishaji na kutekelezaji wa mradi husika. Kwa hiyo haya maneno mengine tunayopewa haya ni maneno ya upotoshaji, na kwa sababu Watanzania tulio wengi hatupendi kusoma, tunapenda sana kusikiliza, kwa hiyo ni rahisi sana kudanganywa. Tuje watu wanasema kabisa kwamba Samia ameingia mkataba usio na ukomo. Fine. Lakini kisoma katika ibara ya 22 ya makubaliano haya, ninaona kuna jambo ambalo sisi sote tunapaswa kujifunza kwa pamoja. Hebu niwapeleke kwanza mahala hapa niweze kusoma kwa pamoja ili tuweze kuelewana, hicho ni kitu gani. Inasema hivi, Article 22, subsequent amendment. This agreement may be amended at any time in writing by the mutual agreement of the state parties. No amendment to this agreement will have effect without the agreement by signature and ratification and or adoption of the appropriate documentation by the state parties. Kwanza nilichojifunza ni kabisa kwamba makubaliano haya ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia yanaweza yakafanyiwa marekebisho kama ambavyo kwamba this agreement may be amended at any time. Kwa hiyo unaweza kubadilisha kama kuna jambo ambalo limeenda limekuwa ndivyo sivyo, state parties, nchi hizi mbili zinaweza kukaa chini na kuboresha vizuri eneo hilo ili mambo mengine yaweze kwenda. Kwa hiyo marekebisho yameweza kuruhusiwa. Ukiingia kwenye ibara ya 23 inazungumza juu ya habari ya duration and termination. Article 23 kifungu kidogo cha kwanza. Subject to paragraph 2 of this article 23, this agreement shall remain in force until occurrence of the following. 1. Kwamba mkataba huu utabaki kuwa katika utekelezaji wake mpaka atakapotokea yafuatayo. Permanent cessation of project activities. Kukoma kwa baadhi ya mikataba. Kwamba hapa tunazungumzia juu ya habari ya swala la muda wa makubaliano na usitishwaji. Ibara hii inaeleza kuwa makubaliano haya yatakuwa hai mpaka itakapotokea moja ya masuala mawili. Kwanza, usitishwaji wa shughuli za uwekezaji au umalizikaji wa muda wa mkataba wa nchi mwenyeji. Tunaweza tukafika mahali kukawa sasa shughuli ile imefanya nini? Imekoma. Kama shughuli ikishakuwa imekoma, mfano umempa nafasi DPW ya kutanua bandari. Sasa utanuzi wa bandari hauwezi kuwa milele, tatanua bandari utafika muda utakwisha. Kwa kutoka na mkataba wa utanuzi wa bandari, Kutakuwa na mkataba mingine mingi ambayo itaingia TPA ataingia pamoja na DPW. Hapo ndipo napoanza kuelewa kabisa kwamba haya ya mwanzo yalikuwa ni makubaliano, hiyo inaifuata itakuwa ni mikataba ambayo itakonsida sana maoni ya wananchi ambao wamekuwa wakiendelea kuyatoa ya mara kwa mara, lakini pia itazingatia sana ukomo wa muda, itazingatia sana ni miradi ipi, itazingatia sana serikali ya Tanzania itanufaika ipi kwa maana ya win-win situation. Kuna vitu vingi vinatazama katika maeneo hayo. Kwa hiyo sio kweli kwamba mkataba huu ni wa milele. Mkataba huu unaweza kusitishwa, mkataba huu, makubaliano haya yanaweza kuisha wakati wote kwa mujibu wa maelezo haya ambayo tumeyasoma hapa kwamba kipengele cha kwanza kukiwa una permanent cessation of all project activities, kwamba kwenye phase 1 tumeona kwamba kuna masuala mengi sana ya uendelezwaji, kuboresha, kuleta mitambo, kufunga ICT system, kuweka kutoa mafunzo kwa raia wetu. Kuna vitu vingi viko pale. Sasa vikisha kwa vimekamilika na vikawa vimekwisha, maanake automatic mikataba hiyo itakuwa imekoma, na kwa ukomo wa mikataba hiyo midogo midogo is automatic ni kwamba hata hii agreement itakuwa imefikia mwisho. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba makubaliano haya hayana mwisho ni upotoshaji tu. Mimi nichukue nafasi hii kwa Watanzania, kila mmoja agugo achukue kitu akisome taratibu, atafute pia Hansard ya bunge aiangalie yenyewe pia na yenyewe ilijadili nini juu ya swala la mambo haya. Pale ambapo moja mkataba wa nchi mwenyeji itakapositishwa kabla ya kipindi chake kumalizika, basi makubaliano haya yataendelea kuwa hai. Aidha, haki ya makubaliano haya yataendelea, haki na wajibu wa pande zote mbili ya makubaliano haya yatatambuliwa kwa mujibu wa makubaliano husika. Kwa hiyo sijaona kama kuna vita. Mimi nafikiri tumpokee kwa kweli, maadamu kwamba sisi sote tunaona kuna haja ya kuwa na mwekezaji, kuna haja ya uendelezaji wa bandari ya Dar es Salaam ama na bandari zingine. Hiyo mimi nasema kila mmoja angesema asante Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa ambalo umelifikiria, kwa sababu ni kweli kwamba tulikuwa tunapata mapato madogo trilioni 7 na hela kwenda kwenye trilioni 26. Mimi naona kutakuwa kuna tija, na ukizungumzia habari ya trilioni 26 mpaka trilioni 28, kama mkaradi huu utakuwa umekamilika, maana yake ni kwamba tutakuwa tuna uwezo kupata mapato ambayo ni karibu robo tatu ya bajeti ya serikali. Tafsiri yake ni kwamba miradi kama vile standard gauge ambayo inahitaji kurudisha fedha ambazo zimeweza kutumika kutengeneza reli hiyo. Tunahitaji pia utoaji wa mabehewa kule bandarini uwe kwa kasi kubwa, vinginevyo reli hii itakuwa haina tija kwenye taifa la Tanzania. Lakini pia tunajaribu kuona kuna masuala ya afya, kuna masuala ya umeme, kuna masuala ya maji, kuna masuala ya mabarabara, kuna masuala ya mazahanati mbalimbali huko vijijini yanahitaji fedha. Kama tumepata mwekezaji mkubwa kama huyu, hii tunaweza kusema kama hii ni bahati ya nguruwe kuchimba muhogo bila jembe. Hatupaswi kulalamika na kujiona kwamba sisi ni wanyonge. Katika hili kila mmoja angekuwa mstari wa mbele katika kuliunga mkono. Kwa mimi na shauri na napendekeza kila mtu ambaye anataka kuzungumza juu ya habari ya IGA, ni vizuri sana IGA akawa nayo mkononi, na anapotaka kutuambia jambo basi awe anasoma kifungu kwa kifungu, kama ambavyo imekuwa ikijitokeza katika misikiti, imekuwa ikijitokeza katika makanisa, ni kwamba waumini na wenyewe wanakuwa na Biblia yao na mchungaji anakuwa na Biblia yao. Unapotaka kuwapitisha katika andiko unasema mstari, waumini wenyewe na wenyewe wanapita katika mstari. Unaposoma mstari na waumini wenyewe wanapita katika mstari huo. Sio jambo zuri sana wakati fulani kupotosha raia. Mkataba huu hata usome, hata ueleze ni kifungu gani kinasema nini, hautafsiri. Mimi hapo naingia mashaka. Na nataka niwaambie kabisa kwamba makubaliano haya yameshafanyika, na mimi nikishirikiana na Watanzania walio wengi na muunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye jambo hili. Jambo naona lina tija na litatufaa sisi Watanzania. Hawa wachache wanaolalamika wacha waendelee kulalamika, kwa sababu pia nao ni haki yao ya kulalamika, sababu wana haki pia ya kusema, na naamini kabisa kwamba serikali yangu inaendelea kupokea maoni mbalimbali ya wananchi ili kuweza kuboresha, kwa sababu ninachoamini kwamba katika kuleta ukamilifu wa shughuli nzima, wanasheria, wataalamu mbalimbali wa mambo ya kidiplomasia, wataalamu mbalimbali wa mambo ya uchumi, vyombo vyetu vya usalama, watu wote wa kodi watahusika katika swala la utengenezaji wa mikataba hiyo midogo midogo itakayokuja kuingiwa kati ya TPA na kampuni ya DPW. Swala la serikali na serikali kwenye kuingia kwenye makubaliano limeshakwisha. Hatua inayofuata ni hiyo ya mikataba midogo midogo. Huko ndiko ninakoamini kabisa utaalamu, Mkubwa unahitajika na watu wenye sifa za utengenezaji wa mikataba wanahitajika. Ninaamini huko ndo tutapata habari ya ukomo wa muda, miradi itakayotekelezeka, ile win-win situation, Tanzania itapata nini, Dubai watapata nini, Watanzania tutanufaika na nini. Na uzuri wa DPW yenyewe pia sio tu kampuni ya construction peke yake, ya ujenzi peke yake, lakini pia kampuni hii ina kitu kinachoitwa DP Foundation. Mimi naamini kupitia foundation hii wanajamii mbalimbali watanufaika sana, kwa sababu moja ya majukumu makubwa ambayo DPW wanayo ni pamoja na kuweza kusaidia kurudisha kile kichache ambacho wanakipata katika biashara zao, kurudisha kwa wananchi. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe wananchi, aidha kwa makundi au mwananchi mmoja mmoja, tutanufaika vizuri sana na DP Foundation ambayo hii ni miongoni mwa project zilizopo ndani ya kampuni hii ya DP World. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Mimi naamini Watanzania wenzangu, hebu tuchukue muda na sisi kusoma, kwa sababu tulio wengi tunaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu hatusomi, ila tunasikiza tu vikripu watu wamesema huku kwenye social media, tukidasikia sehemu kwa sehemu tu kidogo tunaamini, kwa sababu pia wanaotuaminisha ni wale ambao tulishaanza kuwaamini toka nyuma, lakini kwa sababu na wenyewe pia nao wana nia yao, nao wana njaa yao, ni rahisi sana katika kutupoteza kwenye jambo hili. Lakini chukua nafasi ya pekee kumpongeza sana katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Daniel Chongolo kwa kazi kubwa anayoifanya kuzunguka nchi nzima kuweza kuelimisha watu. Watu wanalalamika kwamba kwa nini anazunguka, kwa nini anatumia nguvu nyingi. Nataka nikwambie katika kipengele hiki, katika wakati huu ana sababu ya kutembea nchi nzima kuelimisha Watanzania, kwa sababu muongo ukimpa nafasi ya kuendelea kuzungumza, mwisho wa siku uongo wake utageuka kuwa ukweli. Na kwa sababu upotoshaji umekuwa ni mkubwa, Chama cha Mapinduzi hakiwezi kunyamaza. Maana kunyamaza tafsiri yake ni kwamba watu wataamini uongo na watahudumu katika uongo, na maana yake ni kwamba sisi tutaamisha kwamba hiki kinachozungumzwa na watu wasiotakia vyema serikali kitakuwa ni cha kweli. Kwa hiyo anachokifanya ni kizuri, na sisi tunashirikiana pamoja naye kwamba jambo analolifanya lina tija, aendelee kuelimisha Watanzania, na sisi katika maeneo madogo madogo tutaendelea kuwaelimisha Watanzania, kwa sababu tunaona jambo hili lina tija kwa taifa la Tanzania, litaleta maendeleo na Watanzania tutanufaika na nchi yetu tutasonga mbele. Asanteni sana.